Sipati picha hali ya mrembo Zuchu kwa sasa ikoje kwa hili jambo ambalo linatikisa mitandaoni kweli kweli kumuhusu boyfriend wake kipenzi chake Diamond Platnumz. Kumbe ndo maana siku hizi Zuchu anapenda sana kumsindikiza Diamond Platnumz ili kuepukana tu na huu ugonjwa wa moyo ambao anaweza kuupata mara kwa mara endapo Diamond Platnumz atasafiri peke yake, kwa sababu unafahamu watu wengi sana huwa wana shauku ya kukutana na Diamond Platnumz. Of course sio Diamond Platnumz tu. Yaani yule famous yoyote ama superstar yoyote ama kioo cha jamii chochote ama kiongozi yoyote, wale ambao tumezoea kuwaona mara nyingi sana kwenye runinga, kwenye mitandao, yani hata we mwenyewe tu siku ukibahatika kumuona kuna ile namna pressure unaipata, unatamani umshike, unatamani umkumbatie, hasa ukiwa na mapenzi naye, unaelewa? Kwa ndivyo ilivyo hata kwa Diamond Platnumz anaposafiri, kuna namna wanawake wengi sana wanampapatikia. Alafu nashangaa tu ni kwa nini wanawake na sio wakaka ama sio wa baba, unaelewa? Kwa ni kitu ambacho Zuchu kimekuwa kikimuumiza mara nyingi, na ukijaribu kuangalia ugomvi mkubwa sana wa Zuchu ama kitu ambacho huwa kinampaga hasira sana Zuchu ni mambo kama hayo. Nakumbuka issue ya Fantana, Zuchu ilifikia stage akavunja vunja TV na kadhalika, na alitusimulia kabisa, akadhihirisha kwamba ni kweli alikasirika, alivunja vitu, akabeba mabegi yake akaondoka. Lakini juzi kati hapa tena ikatokea yule Sara ex wa Diamond Platnumz, pale Diamond Platnumz alipomtambulisha bana kwenye stage na kusema kwamba alikuwa anampenda hivyo, yani unaelewa. Zuchu akasema oh, okay, akaandika waraka kupitia Insta story yake, anaona kama Diamond Platnumz anamdisrespect, yani hamuheshimu, haoni thamani yake na kadhalika, lakini mambo yakaisha. Sasa hili lililotokea usiku wa jana huko Italy ambako Diamond Platnumz tunafahamu kwa sasa hivi yupo huko na baadhi ya wasanii wengine nimemwona kama Ommy Dimpoz, lakini Nandy pamoja na Billnass, lakini pia Sallam SK yupo kule, unaelewa. Sasa mambo ni mengi sana ambayo yametokea. Diamond Platnumz alikuwa kule Just Me Club ya Milan kule Italy usiku wa jana. Sasa wanawake wakampapatikia kweli kweli makisi kama yote. Sasa watu wanajiuliza Diamond Platnumz anaruhusu vipi? Lakini ukijaribu kuangalia vizuri hii post ama haka ka video, unaona kabisa hata Diamond Platnumz hakuamini kilichotokea. Yani aliona tu kwamba watu wanakuja pale wanalazimisha kumkisi. Unajua vile kila mmoja anataka awe karibu na Diamond Platnumz, apewe pale, ampe busu, alafu picha zipigwe. Kwa hiyo Diamond ni kama alistaajabu kuona huyu anambusu shavu hili na mwingine shavu hili. Kwa hiyo hakuelewa elewa, hata ukijaribu kuangalia reaction yake. Jamani, kwa hapa inabidi tumtetee Diamond Platnumz. Mimi sijui unaelewa nini ama unaona nini unapotazama hii video clip. Lakini wengi sana huwa wanasema kwa nini Diamond Platnumz unafanya kitu kama hiko, unakubali hayo wakati unajua kabisa una mpenzi ambaye umemwacha hivyo. Na mara nyingi sana Diamond Platnumz akisafiri na Zuchu hatuwezi kushuhudia haya mambo. Dubai last time Zuchu alisafiri na Diamond Platnumz. Ni kama mara mbili hivi Zuchu amekuwa akisafiri na Diamond Dubai, lakini pia hata South Africa Zuchu huwa anaendaga na Diamond Platnumz. Na Dubai tuliona namna ambavyo hata kwenye ile party ule usiku Diamond alikuwa beneti sana na Zuchu, anamkisi nini ili kuonyesha kwamba nami pia niko na mpenzi wangu. Sasa hii safari huenda Zuchu tu mambo ya kazi amembana akashindwa kusafiri naye, lakini ngoja tu tuelewe kwamba light kama kweli kabisa angekuwa na nafasi Zuchu angeenda ili kuepuka na haya magonjwa ya moyo. Kwa hiyo Diamond Platnumz bana anapendwa na wadada, na anapopata nafasi ya kukutana nao ama wadada wanapopata nafasi ya kukutana na Diamond Platnumz wanatamani wajimalize. Wanatamani wamshike, wanatamani wamkisi, wanatamani wamhagi na vitu vingine kama hivyo. Sasa mara baada ya hili jambo kuenea kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha Diamond Platnumz hapo, wanawake wawili wanamkisi, mmoja shavu la kulia, mmoja shavu la kushoto, huku Diamond akibaki kuduaa, haelewi hiki ambacho kinaendelea tu, akasema lo, king'ang'a ataenda kuvunja TV. Yani ataenda tena kubeba virago vyake na kuondoka. Unafahamu vile ambavyo watu wengi sana wanamuita Diamond Platnumz ni kinana. Diamond Platnumz ni mtu wa watu, watu wanasema Diamond ni mtu wa watu. Kwa hiyo Zuchu inabidi muda mwingine tu utulie, haya mambo hayaepukiki, yani hayaepukiki. Na si kwamba hao warembo hawajui kama Diamond Platnumz ana mtu. Kila mmoja anapambania nafasi yake. Kila mmoja anapambania nafasi yake. Kwa hiyo ngoja tuone itakavyokuwa. Je, Zuchu atachukua hatua gani mara baada ya hili kutokea, ama tayari ameshakuwa anaelewa kabisa kwamba kweli kuna baadhi ya wanawake wanampenda Yes, wanampenda. Alafu ukiangalia vizuri unamwona kabisa Diamond si kwamba ameonyesha ushirikiano, wala hajaonyesha ushirikiano. Yaani ni yeye tu amekaa pale, ni ile tu kushow love kwa mashabiki zake. Kwa hiyo hakujua hata kama watamkisi wale wadada ukijaribu kuangalia. Sasa comment ni nyingi sana kwenye hii posti. Wengi sana wanasema jamani, Zuchu is typing and deleting. Yani anasema kwamba Zuchu yani ana type na kufuta. Ana type na kufuta, yani haelewelewi hiki ambacho anakishuhudia. Huyu alicomment akasema King'ang'a kesho huenda atavunja TV. Unaona, lakini mwingine alicomment akasema Diamond, sisi ni watu tuna vitu vingi sana. Mwingine alicomment akasema ai, Zuchu atarudi kama tumepasua Rolls Royce. Yani kwamba huyu atarudi kama tumepasua Rolls Royce, ile gari ile ya Diamond Platnumz ya bei kali. Kwa watu wanasema kama alishavunja vioo makabati, basi sasa hivi Zuchu ataanza kupasua vioo vya magari, hasa lile gari la Rolls Royce. Lakini huyu alicomment akasema utakuta Zuchu kachoma gari zote, yani atakaporudi kutoka Italy kurejea Bongo, basi atakuta Zuchu kashafanya maajabu na kuvunja TV, lakini ukiachana na kuvunja TV atavunja gari zote. Sasa hivi Zuchu atahamia kwenye magari. Huyu anasema Zuchu yupo kazini, mapenzi mengine yanahitaji moyo wajiwe walai. Mwingine alicomment akasema unaambiwa Zuchu baada ya kuona hii anabonda Rolls Royce huko. Lakini huyu alicomment akasema akavunje TV mama Dangote amelala. Mwingine alicomment akasema hapa where is CG singer? Yani kwamba yuko wapi yule mwimbaji wa CG, ndio kitu ambacho anakiuliza, yani kwamba Diamond Platnumz, I mean Zuchu yuko wapi? Comments zinaendelea kuwa nyingi kutokana na hili jambo, yani watu tu wameshtuka. Je, muhusika mwenyewe ambaye ni Zuchu yupo kwenye hali gani? Kama watu tu wamestaajabu. Mwingine alicomment akasema Simba atengwe, ika hajakosea kitu. Mimi naona okay, kuna mambo hapa ameandika siwezi nikayasoma. Mwingine alicomment akasema I'm gonna kiss him, yani kwamba vile wadada wanavyompapatikia Diamond wakimuona wanasema mimi lazima nitaenda kumkiss. Kwa kile ni kitu ambacho wengi sana huwa wanakiwishi. Huyu akicomment akasema akirudi tushamuozesha Zuchu mtoto wa Kiarabu tajiri. Mwingine alicomment akasema sijaona akimgusa mtu, he might be a changed man people and that is a good thing. Yani anasema kwamba sijaona akimgusa mtu, yani kwamba Diamond Platnumz kwenye hiyo video wala hajaonyesha ushirikiano wa kumgusa mdada, yani wale wadada kwamba kuwagusa kuonyesha ushirikiano kwamba mnanikisi, okay, let me relax kungojea hiyo kisi ama nini. Kwa hiyo wanasema kwamba huenda Diamond Platnumz sasa hivi amebadilika. Kwa hiyo sio vile ambavyo mnamtambua ama mmekuwa mkimfahamu, sasa hivi anamheshimu Zuchu. Mwingine alicomment akasema jamaa anapigwa mabusu, lakini mwingine akasema the guy didn't do anything wrong. Unaelewa? Yani kwamba Diamond wala hajafanya chochote kile kibaya, ni mashabiki tu wameonyesha upendo. Sasa yeye akataa awazuie kwamba msinikisi au ni kitu gani? Sababu ndio maana nikakwambia jaribu kuitazama vizuri hiyo video utaelewa namna ambavyo inaonekana hapo. Ni kama Diamond mwenyewe reaction yake ni kama hawa watu vipi, kumbe wanataka kufanya kitu kama hiki. Mwingine alicomment akasema nyie Wazuhura moyo wake ni mdogo, usije niulia wifi yangu tafadhalini, kilomita zisome, kuna corona. Mwingine wengi sana walicomment hapa, lakini si peji moja tu ambayo iliweza kushare iko kitu ama kuposti iko kitu. Kuna huyu alishare then akaandika Zuchu is typing and delete, yani kwamba Zuchu ni kama anaandika hivi alafu anafuta, ni kama haelewelewi. Huyu alicomment akasema ukirudi utakuta Zuchu kashalichoma moto Rolls Royce. Mwingine alicomment akasema Mange Kimambi betri low, mmemuona? Ehe. Lakini mwingine hapa alicomment akasema kwamba Zuchu, haya ndo matokeo ya kutoka na bosi wako, tulia, dawa ikuingie polepole. Huyu akasema hata okay. Mwingine alicomment akasema kwamba that's not a big deal to a superstar, yani kwamba hii wala sio issue kubwa kwa superstar kama Diamond Platnumz, ni mambo ya kawaida sana kutokea. Huyu alicomment akasema Zuchu alisema siji katumiwa nauli kala, alafu ona sasa hapo wengine wanatumiwa nauli na wakaenda. Kwa hiyo iko hivyo jamani, wengi sana wamestaajabu kutokana na hii video clip huko Italy, Diamond Platnumz akipokea makisi kwa wanawake wawili tofauti, mmoja shavu la kushoto, mmoja shavu la kulia.
Wanajiuliza hali ya Zuchu itakuwaje mara baada ya kushuhudia hili, kama vile ambavyo tumekuwa tukishuhudia mengine yakitokea, Zuchu akiwa na hasira. Hata yeye mwenyewe pia aliwahi kuthibitisha kupitia Insta story yake kwamba ni mtu ambaye ana hasira, yani yeye ni binti wa namna hiyo. Kwa hiyo tusishtuke kuona kwamba Zuchu amefanya maamuzi magumu hata katika hili, lakini Diamond Platnumz ni kama unavyomuona hapo ni kwamba yeye mwenyewe ni kama ameshtuka hivi, yani hey, mbona imekuwa ghafla sana. Anyway, drop comment yako kuhusiana na hili. Je, Diamond Platnumz anakosa kwenye hili ama tu ni vile ni mashabiki, kwa hiyo hana budi kwa hilo ambalo limetokea? Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni